Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kufika siku ya leo na siku ambayo tumepata baraka kidogo. Kwa kweli tuna mchezo mgumu, tunafahamu kesho tukijaliwa ni mchezo ambao utakuwa mchezo mkubwa katika nchi yetu. Tunacheza na Dar es Salaam Young African. Kwa kweli mchezo huu kwetu sisi ni muhimu. Tunajua kwa pamoja na kuwa tunacheza timu kubwa, timu ambayo imesheheni wachezaji wa kila aina, lakini na sisi pamoja na kuwa ni wachanga, lakini tumejiandaa vizuri ukilinganisha na mechi zetu zilizopita zote tumecheza vizuri. Kwa kweli alama tatu kwetu sisi ni jambo jema kwa sababu tunahitaji kufika sehemu ambayo itakuwa sahihi katika mzunguko wa kwanza. Mchezo huu nadhani utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi na kiufundi kwa sababu kama unaofahamu timu hizi zina sifa. Kwanza timu yetu sisi ina kila aina ya uchezaji, tunaweza kusema leo tunabadilika, tunacheza kwa namna ambayo timu ambayo tunacheza nayo. Kwa hiyo tunafahamu kuwa Yanga ni timu ambayo inachezea sana mpira, ni timu ambayo ina viungo wazuri. Kwa hiyo na sisi tutafanya, tuna game plan yetu tutakayoingia nayo kwanza kuhakikisha tunawadhibiti katika maeneo hayo, na chingine zaidi tutatumia mbinu nyingine ambayo sio vema kuisema hapa. Kikubwa zaidi nadhani wakati tuko wengi basi tutakuwa mashuhuda katika siku ya tokeo. Hatukuweza kupata goli, tumepata goli moja lakini tumepata sare mbili. So haba sana katika sare tatu katika michezo iliyopita. Tunajua Yanga ni timu ambayo ina washambuliaji wazuri, lakini na sisi tumezidi kuimarisha kikosi cha ulinzi, lakini si ulinzi tu, kitamaki pia tumejaribu sana kuweka sawa katika maeneo mengine ambayo umaliziaji pamoja na viungo. Tunajua kuwa mechi hii inahitaji akili sana. Kwa hiyo na sisi tutaweza kutumia sana wachezaji ambao ni wenye mbinu za ujanja ujanja kidogo kuweza kuwadhibiti vijana wa Dar es Salaam Africa. Tahadhari ya kwanza ni kuingia na kuwaheshimu. Tunaheshimu kwanza, tunacheza na timu kubwa. Kwa hivyo kilichobakia na maana katika ukizungumza neno la kuheshimu, maana yake unataka uwe makini kila maeneo ambayo wewe unahitaji kuyafanyia kazi. Kwa hivyo tunajua kuwa Yanga wamepoteza mechi za ligi zilizopita na wamepata ushindi nadhani mechi moja kama hivi sikosei, lakini bado wana kikosi bora. Mimi niseme bado wana kikosi bora na tunatakiwa tufanye kazi ya ziada kuweza kudhibiti maeneo ambayo wao walikuwa bora zaidi. Kikubwa mimi niseme kila timu nadhani imesaini chini ya wachezaji 28, 29. Kwa hivyo unapozungumza hivyo ni kuwa inawezekana kuna mapungufu tu kidogo, baadhi ya wachezaji pengine wa timu pinzani watakuwa pengine wanakuwa injured nini, lakini bado niseme Yanga wana wachezaji bora. Wachezaji bora ni wachezaji ambao tunatakiwa tuwe na tahadhari. Ni kweli tunapokutana na timu hizi nadhani watu tuna msemo tunasema baadhi ya watu tuna imani kuwa timu ndogo zinakuwa zinajikaza. Lakini mimi timu kama Mashujaa, mimi nasema Mashujaa bado ni timu bora na timu ambayo bado inatoa ushindani katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa nadhani kuwa sio kama nitakwenda kuikamia Yanga, nitakwenda kucheza kwa mujibu ambavyo game plan iliyoitayarisha kucheza na Yanga. Ni kweli tumecheza mechi nne, tumesare mechi tatu kama sikosei, tumesare mechi tatu. Kweli ni matokeo ambayo ukiangalia sio rafiki sana, lakini si nasema sio mabaya sana. Kwa kweli tunaenda kucheza na timu kubwa na ni kweli tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaingia nao tuendelee kuwaheshimu, lakini tutumie nafasi ambayo tunazipata, kwa sababu timu kama hizi kubwa unapita nazo, unapata nafasi unatakiwa itumie, kwa sababu nafasi inawezekana zikawa chache. Kwa hiyo nafasi chache unatakiwa lazima uweze kupata matokeo mapema. Kwa hivyo unaweza kupata nafasi tano, basi at least utumie nafasi moja au nafasi mbili, na baadaye uingie katika mbinu nyingine ya kuweza kudhibiti kuwa kilichokipata kukiwekea mtaji kwa kisiondoke katika mikono yako.
Asalamu alaykum. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuamka salama na kuona siku ya leo, neema kubwa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na huu mchezo na tupo tayari, na naamini tutakipeleka kile ambacho tumekifanyia mazoezi katika mchezo wa kesho na kupata alama tatu muhimu kwa upande wetu wa Mashujaa. Kwanza najua kama tumepata matokeo sio rafiki, tumedraw mechi tatu, lakini ndio ligi jinsi ugumu ulivyo, na mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwa sababu tushacheza michezo hii mara nyingi, japo kwa Yanga tunawaheshimu, wana wachezaji wazuri na si pia ni wachezaji wazuri. Kwa maana hiyo tutaenda pale kwa kuwaheshimu na vile vile tutaenda kwa kutafuta kitu kama mwalimu alivyosema. Hatutakaa tu nyuma kwa kuwasubiri wao waje, na sisi tutaenda na plani yetu ambayo mwalimu ameshatufahamisha, na naamini itakuwa bora zaidi na tutapata kitu chenye mafanikio. Siwezi kusema itakuwa mchezo mgumu au rahisi, kwa sababu huu ni mpira na timu tunaenda kucheza nayo watu wote wanajua kwamba timu ya aina gani. Hata na sisi Watoto wanajua kama timu ya aina gani. Kwa hiyo mimi naomba niseme sisi kwa upande wetu tupo tayari kwa huu mchezo, japo kwa matokeo ya tayari yameshapita hapo nyuma na kila mtu ana focus na huu mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunaamini kama sisi Mashujaa kesho tutaenda kuonesha kile ambacho tulichofundishwa na mwalimu na tutapata alama kama tulivyopanga. Hii ndio asili ya Mashujaa. Sisi tunaenda kupiga alafu tunaondoka kama hapo awali. Nadhani kwamba tutaenda kufanya hii kauli kuwa ni kauli mama, ni kauli ambayo sisi tunaishi nayo katika mioyo yetu kama wachezaji wa Mashujaa na watu wa Mashujaa kwa ujumla. Shukrani.